Na leo tumefanya ziara eneo hili la mradi mdogo wa maji taka. Wanasema usafi wa mazingira ni utu, na sisi watu wa DAWASA tumeanzisha huu mradi ambao ni mradi wa umbali wa kilomita 2.8, na mradi huu hasa ulikuwa umewekwa kwa ajili ya kusaidia wenzetu wa PSSF, ambao ni jengo jipya kwa ajili ya kutoa huduma ya maji taka eneo hili, lakini pia mradi huu utaweza kusaidia kuunganisha bomba linapopita. Tunasema mradi huu ni mradi wa kimkakati kwa sababu kama unavyofahamu eneo la Sinza ni eneo ambalo water table iko juu sana, kiwango cha maji iko juu, kwa hiyo watu wengi hata kuchimba vyoo inakuwa ni changamoto, maana vyoo vinakuwa vinajaa haraka kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo mradi huu utaweza kuwaunganisha maeneo ambayo ni ya msingi sana, hospitali ya Sinza Palestina tunaweza tukaunganisha kwenye huu mradi pia. Lakini pia mradi huu utaweza kuunganisha na kuna hospitali nyingine ipo pale mbele itaunganisha, lakini pia na wananchi almost 1000. Kwa hiyo ni mradi mzuri na ni mradi ambao utatoa matokeo makubwa kuweza kusafisha mazingira eneo hili. Mradi huu mpaka sasa umeshafika asilimia 18, kilomita chache ambazo tayari tumeshachimba, lakini baada ya kutembelea leo tumekuja na nguvu mpya kuhakikisha mradi huu tunaukamilisha kwa wakati. Tumeweza kuongeza baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha tunachimba, Toyota excavators na nini, lakini kuhakikisha mradi huu sasa tunaukamilisha chini ya muda ule ambao tulikuwa tumepangiwa. Kwa hiyo tuna uhakika kazi tutaifanya kwa haraka na kuifanikisha haraka zaidi.
Nikiwa msimamizi wa mradi, sisi tumejipanga kama idara tulivyokubaliana na wenzetu kwamba ikifika Oktoba huu mradi umekamilika, lakini tumepata leo maelekezo kutoka kwa CEO, anasema ikifika Septemba badala tusubiri Oktoba. Kwa hiyo Septemba sisi tulivyojipanga na ameshatubadilishia na vitendea kazi ametuongezea. Kwa hiyo lengo letu leo tuko mwezi Agosti, tunaenda kujipanga leo ofisini na kuanzia kesho tutaanza kuona mabadiliko namna ya kuongeza umbali, tuwe tunachimba kiasi gani kwa siku. Kwa hiyo hili tumelipokea leo kutoka kwa mkuu, na kuanzia kesho tunaanza mabadiliko, na Septemba ikifika tarehe 30 tuwe tumefika at least asilimia 85 90, iwe tumebakiza kazi ndogo ndogo, ili by Oktoba tunapokabidhi hii kazi tuwe tumefanya vizuri. Kama alivyosema mkuu, tayari familia ambazo zitaenda kunufaika ni watu 1000, lakini ametuelekeza tena leo turudi ofisini baada ya kutandika hii laini kubwa, tuanze design, tusisubiri mpaka tukamilishe, tuanze design ya za mitaa ambazo watakuja kunufaika baadaye. Sasa pale ndo tutakuja kuona wangapi ambao tutaenda kuwahudumia kwa kipindi hicho.